Subscribe Mwananchi Digital.
Watu watano wamepoteza maisha huku wengine 14 wakijeruhiwa baada ya gari aina ya Coaster iliyokuwa na waombolezaji pamoja na mwili wa marehemu Sebastian Felix iliyokuwa ikitokea mkoani Arusha kwenda mjini Bukoba kwa ajili ya mazishi kuligonga kwa nyuma lori aina ya Scania iliyokuwa imeharibika katika barabara ya Runzewe Chato mkoani Geita. Kamanda wa polisi mkoa wa Geita Mponjoli Mwabulambo amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo iliyotokea Mei 8 saa 11 alfajiri katika maeneo ya Nyakahonda wilaya ya Chato, ambapo chanzo cha ajali kimetajwa kuwa ni mwendo kasi wa dereva Coaster na kukosa umakini barabarani.
Lakini mazingira ya ajali hii, huyu dereva huyu wa Coaster liliingia na kwa kulipelekea upande wa kushoto. Kwa hiyo watu wote waliopata madhara na wengine ambao sasa ni marehemu ndio walioathirika sana, waliokuwa wamekaa upande ule wa kushoto, kwa sababu alikuwa kama anataka kuliovertake lile lori.
Majeruhi wanaendelea na matibabu katika kituo cha afya Bwanga, na kamanda amewataka madereva kuchukua tahadhari wawapo barabarani.
Kutembea na kulazimisha safari ni tabia ambayo unaweza kusema kwamba si njema sana na inaleta madhara makubwa kwa watu, lakini pia na ustawi wao. Tazama kitu kama hiki, watu watano wana perish, lakini pia watu 14 wanapata majeraha, wanaathirika mno, wanaathirika. Mimi singefurahia hiki kitu. Na madereva wa malori, mimi ningependa wakati mwingine mtembee sana mchana kuliko usiku.
Wakati huo huo, jeshi la polisi linawashikilia watu watatu kwa tuhuma za kusababisha mauaji ya mwanaume Kasmiri Sheri mwenye umri wa miaka 68 mkazi wa kijiji cha Ngula wilaya ya Geita aliyeuawa kwa imani za kishirikina.
Chanzo kinasemekana kwamba huyu Maarifa Kachembeo alifariki katika mazingira kidogo ambayo yalikuwa na utata kwa jinsi inavyodaiwa, lakini nyuma ya mazingira haya ya kifo cha huyu Maarifa Kachembeo ni kwamba alikuwa anatuhumiwa kutembea na mke wa marehemu wa sasa.
Takwimu za mkoa wa Geita zinaonyesha watu 35 wameuawa kwa kipindi cha miezi mitatu iliyopita, mauaji hayo yakihusishwa na imani za kishirikina kutoka kwa waganga wa jadi.
Subscribe Mwananchi Digital.